Ya haki za kibinadamu inaashiria kufadhaika kwake na jinsi shughuli ya kutafuta miili katika mto Yala unavyoendeshwa kwa mwendo wa kinyonga. Miili mbalimbali ambayo bado hayajatambulika yamepatikana katika mto huo. Kwa sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kuharakisha shughuli hiyo na kuhakikisha kuwa inaendeshwa kwa kasi.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNCHR kupitia kwa mwenyekiti Roseline Odede sasa inataka serikali kuu kuwajibika na kutambua miili iliyookolewa kutoka mto Yala. Tume hiyo imeilaumu serikali kuu na vitengo vya uchunguzi kwa kuzembea katika kuitambua miili hiyo, jambo ambalo inasema linatatiza shughuli za kubaini kiini cha mauaji hayo.
But still of concern to us is that from the March bodies, the bodies that were dumped in March, there has been no traction in investigating those cases. Issues of enforced disappearances and extrajudicial killings are very, very rife in our country. And it is sad that up to today, since the bodies were discovered, some of the bodies are still unidentified. That hampers investigations and actually slows down progress of everything.
Odede aidha ameelezea wasiwasi wake kwa kuongezeka kwa mauaji ya kiholela na kupotea kwa watu kwa njia tatanishi na kuiomba idara ya DCI kufanya uchunguzi wa haraka kukomesha hali hii.
People. But we are also calling for investigations for the bodies that have been identified or the bodies that are found. And as a commission, we are following up to ensure that justice is done and merited to the people.
Kama njia mojawapo ya kupunguza mauaji haya, KNCHR imependekeza serikali ya Kenya kukumbatia mapendekezo ya Umoja wa Mataifa yanayoangazia jinsi ya kukinga wananchi na dhuluma kama hizi.
As a commission, we are also concerned that as a country, we have several cases of extrajudicial killings and enforced disappearances. In the last month alone, we've seen quite a number of cases reported. And it is sad that as a country, we have not ratified the International Convention on persons who are victims of enforced disappearances. And we would like to call on our country to take steps to ratify that convention so that we can offer more protection to the people of Kenya in terms of enforced disappearances.
Mto Yala umekuwa katika vyombo vya habari huku miili kadhaa ya watu waliouawa kinyama ikiopolewa kutoka mto huo. Kisa cha hivi majuzi kikihusisha watu 7 walioopolewa. KNCHR imetaka miili yote kutambuliwa na familia zilizoathirika kupewa nafasi ya kuzika wapendwa wao. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, asante sana Henry.